Jaribu hilo utaendelea kujaribiwa mpaka lini? Atakwambia kitu na wewe kitu hicho utakifuata. Utaachana na Mungu kwa sababu umeona jaribu hilo limekaa nalo kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kipindi nilikutana na majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Nikitazama nyumbani kwetu ni mbali. Kuna watu waliokuwa wananifuata wakiniambia, Debora, jaribu hilo ulilokuwa nalo sisi hatuwezi kukusaidia. Tazama nyumbani kwenu ni mbali. Tuwezi tukatoa nauli kwamba urudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Ilinibidi mimi mwenyewe niingie kwenye maombi ya kufunga na kuomba, nimwambie Mungu katika jaribu hili hanivushe. Sikuwahi kumfuata mtu yeyote, mzee wa kanisa, mchungaji, wala walimu wangu wa Sunday school. Kipindi hicho nilikuwa bado nipo Sunday school ya watoto. Bwana Yesu asifiwe. Sikumfuata mtu yeyote kwamba mimi nina shida hii. Nilikuja kuwafuata walimu wangu na kuwaambia kwamba mimi nina shida hii, hatua ya mwisho jaribu langu Mungu anaenda kujibu maombi yangu. Walimu wangu wakaendelea kuomba na mimi, lakini hapo mimi nilikuwa nishaomba mpaka muda ule mimi nawafuata walimu wangu wa Sunday school nawaambia mimi nina shida hii. Nilikuwa nishaomba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikaja kushangaa pale wale ambao walikuwa wananifuata na kunitia moyo, wale ndio wakaja kuwa maadui zangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale ndio wakaja kuwa maadui zangu, naanza kusema hawa watu ndio watu ambao walikuwa wakinitia moyo, ndio watu walikuwa wananiambia nisifanye hivi, nimsubiri tu Mungu atatenda kwa wakati wake. Leo hii hawa wamekuja kunigeuka mimi.